Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hali zenu? Salama. Aha, nani anatuongoza?
Lakini
Wameongezeka wengine tisa ambao wamechukuliwa huko wameletwa.
saba Wameletwa hapa na lakini pale kwa upande huduma ilibaki na kuwa na wagonjwa wapo pia, lakini tunaendelea kuwahudumia na wengine tumeweza kuwaruhusu. Ambapo mpaka sasa katika wodi zetu tunao wagonjwa upande wa wanawake wako 9, upande wa watoto tunao wagonjwa 5, wodi ya wanaume tunao wagonjwa 7 na wote wanaendelea vizuri.
Okay.
Hapa tunapoelekea tunaelekea kwenda kuona wagonjwa kina mama. Katika wodi hii tuna wagonjwa
Kwa hiyo huna changamoto ya chochote?
Changamoto tulizonazo upande wa dawa, tunashukuru serikali yao tumeweza kutoa huduma matibabu bure na tumeweza kupata dawa za kutosha. Changamoto tulionayo ni changamoto kubwa.
Jamani, hapa ni pakiingia wachache tu, wachache.
Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa ambulance kwa halmashauri.
Ah, okay.
Tulikuwa nayo moja, lakini
Tuingie wachache jamani, hewa hewa.
Mtumiwe na ndiye anahudumia wagonjwa hawa,
Ya mkoa ambao ni Meru hapa.
Okay.
anaweza kuwafikisha mkuu.
Aya, asante.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Hapa ni wodi ya majeruhi akina mama. Mwanzoni tulikuwa na nao 17, lakini wengine tukawaruhusu.
17.
Kwa sasa tumebaki na wagonjwa 9 ambao na wenyewe wana majeraha madogo madogo, hali zao zinaendelea vizuri.
Okay.
Pamoja na hayo wanaendelea na matibabu.
Pata picha.
Yeah, sawa. Yeah, lakini pia tuna special case ambayo of course ni touching kwa mama yetu ambaye tuko naye upande huu hapa, watoto wake, lakini mwanae mmoja bado mwili haujapatikana na bado kidogo anahitaji matibabu ya kisaikolojia zaidi. Otherwise wengine wote wako vizuri, wanaendelea na matibabu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hakuna kuvunjika, fracture nini?
Kwa upande wa X-ray uchunguzi wote uliofanyika hakuna aliyevunjika, ni majeraha madogo, michubuko ndio.
Ni majeraha madogo madogo.
Mheshimiwa Rais, wale ambao wamevunjika vunjika na mambo mengine wako 10, walikuwa 10 na sasa wakapelekwa mkoa na wamefanyiwa wote operation.
Ndio wameenda mkoa. Mkoa. Okay.
Yes.
Poleni. Pole sana. Eti dadangu, unajua Mungu na unajua Mungu ndio kila kitu, ndio anayetuleta na ndiye anayetuchukua, na kwamba kila linalotokea ni kwa sababu ya Mungu, si ndio? Sasa Mungu anampa mtihani yoyote anayemchagua, yoyote anayemwelekezea huyu nimpe mtihani, anampa. Sasa mtihani uliotokea ni wetu wote.
Lakini unamshika kila mtu tofauti, sawa eh? Kwa upande wako umetokea alivyotokea. Sasa rudi kwa Mungu, mshukuru. Ukiendelea kusikitika na kulaumu, utakuwa unamlaumu Mungu. Ni mazito, lakini rudi kwa Mungu ndugu yangu, sawa? Rudi kwa Mungu tu, mshukuru Mungu, na yeye ndiye atakaye kufungulia njia huko mbele. Sawa ndugu yangu? Haya, pole sana. Haya, asante. Poleni. Haya, poleni sana. Tupokee matendo ya Mungu. Tupokeeni tu, poleni sana. Nimeambiwa mnaendelea vizuri, si ndio? Huduma zote zinapatikana. Haya, poleni sana. Mungu awaponye, mrudi nyumbani. Na sisi serikali tupo, tumetoka huko kuangalia maeneo yenu na tunafikiria nini cha kufanya ili tuwasaidie. Poleni sana. Haya, asante.
Tunaomba hapa aingie rais na
Hours.
aingie rais peke yake. Ingia, na wewe ingia. Wengine tutasubiri.
Itatoka.
Mheshimiwa Naibu Waziri,
Yaani
chumbani humo naomba aingie rais peke yake na daktari. Wengine wote tukae nje. Tusubiri, wengine wote tusubiri. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Okay. Ambao wana survive.
Nataka aingie rais peke yake na daktari huyo hapa. Wengine kidogo tuna tukio.
Habari zenu jamani?
Ingia kidogo, kuna kitu nafanya.
Sawa. Hongereni kuhudumia wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Kalizi. Hii ni wodi ya watoto. Kama nilivyotangulia kusema hapa tunao wagonjwa watano, ambapo kati ya hao wawili ni akina mama ambao na watoto wao.
Hamjambo jamani.
Tukianza na huyu pia ameweza kupoteza ndugu yake kama Joni. Huyu amepoteza jumla ya ndugu watano, ambapo kwenye familia ilikuwa na ndugu 9, hivyo amebakia na yeye na mwanae huyu na mume wake na mtoto mwingine.
Mume yupo na mtoto mwingine.
Na bahati nzuri siku hiyo alikuwa amesafiri, yes. Lakini wale waliokuwepo siku hiyo nyumbani wote wamefariki.
Poleni sana.
Yes.
Na kitoto hiki.
Na huyu pia ni mojawapo ya majeruhi. Huyu aliweza kupata majeraha madogo madogo, hasa upande wa mguu na upande wa magoti, lakini yeye pia tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Wazee wake wapo.
Yes, wapo. Na bila kusahau huyu pia mama alipata siku hiyo alikuwa anakaa na mtoto wake mmoja tu na ndiye waliopata majeraha madogo madogo.
Nini bibi? Okay.
Yeah, otherwise naye pia tunamshukuru Mungu
Oh. Anataka kula, mbona umpi chakula?
ameendelea vizuri. Yeah.
Mpe chakula. Ki yupi? Hicho. Anaitwa nani?
Anaitwa Wina.
Nani?
Wina.
Wina. Wina njoo. Aya, nakwenda na wewe. Ah, mtoto umpi chakula. Mwepesi sana. Ana umri gani?
Mwaka na miezi 8.
Mwaka na miezi 8 kwa uzito huu? Hapana. Unafanya shughuli gani?
Sina shida.
Huna shughuli yoyote?
Ndio, nilikuwa nafanya biashara lakini sasa hivi niliacha, nilikuwa namuuguza tu sasa hivi.
Ulikuwa unamuuguza?
Ndio.
Kanaumwa?
Anaumwaumwa.
Ah, basi lishe. Katoto kazuri sana, lakini lishe ndogo.
Ni kweli, ni kweli.
Jitahidi.
Uji nini, jitahidi sawa. Katoto kazuri haka. Haya mama, haya jitahidi na lishe, umesikia?
Sawa. Nashukuru mheshimiwa.
Wina, haya bye. Haya, asante.
Ndio mheshimiwa.
Haya, asanteni sana.
Hizo changamoto tunapata
Mm.
moja.
Mm.
Lakini pia kuna uhaba mkubwa sana wa majengo.
Mm. Ah. Hii ni ya wilaya. Mm.
Vijana inakuwa ni ngumu kwa sababu hawa mara nyingi wangependa sana kuweza kuweka wodi ambayo angalau ni tofauti ili waweze kuikava vizuri, lakini kwa sababu ya upungufu inatulazimu tutumie wodi moja kuweza kuwahudumia wale ambao ni wa kawaida na wa kawaida, ambayo kitabibu inakuwa sio nzuri sana.
Mm. Ndiyo, Yes. Mm. Mm. Wa hawa walioathirika na wagonjwa wa kawaida. Mm. Kwa hiyo wagonjwa wa kawaida mmewatoa.
Tunao hapo hapo sema kwa sababu kuna pande mbili, angalau wanakuwa wanatumia upande mmoja na hawa wanatumia upande wa pili.
Mm. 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 Okay. Mm.
Yes.
Okay.
Hizo ndio changamoto kubwa ambazo
Mm.
tunaamini kwamba serikali yako sikivu.
Oh. Ambulance zipo.
Ndio.
Zipo, naona wanaendelea kugawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtapata.
Asante sana mheshimiwa.
Ambulance zipo. Majengo tutakwenda polepole.
Asante sana mheshimiwa.
Jinsi tutakavyomaliza kujenga vituo vingine tutarudia.
Ndio.
Habari zenu jamani?
Asante sana.
Haya, hongereni na kazi. Poleni na aliyotokea. Lakini hongereni kwa kuhudumia wananchi. Naomba sana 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 chapeni kazi. Wahudumieni wananchi, sawa? Asanteni sana. Haya, asante.
Asante sana mheshimiwa.
Okay.
Ndio. Asante nikutakie majukumu mema na asante sana.
Na wetu tutajitahidi. Haya, asante. Haya, asanteni sana. Asante.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.